Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi bora katika chaneli hii bora, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora, tukiwa na mwamba wa miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kuletea maalumati na tiba iliyokuwa bora kabisa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo tukiwa katika kipindi chetu bora cha Tengeneza Afya Yako. Tengeneza Afya Yako ni kipindi maalum sana kinachokujia kila siku katika chaneli hii bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na leo tukiwa katika uchambuzi wa kuondosha maradhi ya kansa ya tezi dume, na tukiwa katika episode yetu ya 7 ndani ya mchanganyiko ule ambao uliochanganywa mimea ile mchanganyiko ambao ukapatiwa jina maalum na jina lile likaitwa Zyflamenda, yani mjumuiko wa mimea ambayo inaondosha maradhi ya kansa ya tezi dume. Leo tukiwa katika uchambuzi wa mmea nambari 6, tutaweza kuona namna gani Dr. Sheikh Yusuf Diwan atakavyoweza kuzama katika bahari yake na kutuelekeza ni mmea upi na namna gani tutakavyoweza kufanya maajabu katika maisha na afya ya mwanadamu biidhnillahi alkarim. Lakini awali ya yote, naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo aweze kutushambulia kikubwa. Kana kalamu na daftari lako ili uweze kupata maalumati iliyokuwa bora kabisa. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Neno lake kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema kwamba kila sifa njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi niwaeleze ndugu zangu, kwa sababu tunaona baadhi ya komenti nyingi watu wanahitajia kwamba wapate sasa kufahamu mchanganyo huu kwa ujumla, lakini tuamini ya kwamba siku zote chakula chochote huwezi ukifika tu ukakikuta kimeshaandaliwa moja kwa moja. Hapana, huwa kuna viambata vinahitajika, kuna chumvi, kuna limao, kuna kitu fulani na vitu kwa mjumuiko vichanganywa kwa pamoja ili kiweze kuitwa chakula kwa ujumla. Sasa kuwa makini kwanza, usiwe na haraka, usiwe na pupa, tupate maalumati kwanza katika hii mjumuiko wa mimea itakayoweza kuchambuliwa hapa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Hapo ndipo utakapopata kwa ujumla na upate kuona ni namna gani ya huu mjumuiko wa mimea hii ambao unaitwa Zyflamenda inaweza kufanya kazi katika maradhi ya kansa ya tezi dume. Na leo tukiwa katika mmea nambari 6, leo Dr. Sheikh Yusuf Diwan atatuambia ni mmea upi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kwa haya tutaweza kufaidika sana. Kana kalamu na karatasi yako ili uweze kuandika kwa umakini kabisa maalumati kutoka kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Neno letu kubwa ni kauli yake au maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, faliyandhuril insanu ila taamihi, lazima mwanadamu afanyie tafiti chakula anachokila. Sasa na sisi tunataka kujua mmea huu utafiti tunaofanya vipi kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tupate maalumati yaliyokuwa bora kabisa.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam. Naam Doktor.
Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema faliyandhuril insanu ila ta'amihi, kwa maana na afanye tafiti huyu mwanadamu katika chakula ambacho anachokula.
Naam. Naam.
Hiki chakula huyu mwanadamu akila kinasababisha nini katika mwili wa huyu mwanadamu, na hiyo nini inakuwa ni chanzo au sababu ya nini?
Nini? Tayib.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka watu wafanye tafiti.
Naam. Utafiti.
Kwa hiyo hivyo, nawe ambaye unatufuatilia hivi sasa, fanya tafiti, kwa sababu ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini si kila mtu anaweza kufanya tafiti, bali inawezekana wale ambao waliofanya tafiti ni kwa niaba ya wengine ambao hawakupewa uwezo huo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Kwa hiyo kuna watu wamepewa uwezo wa kufanya tafiti na kuna wengine wamenyimwa uwezo wa kufanya tafiti, wamepewa vitu vingine.
Tayib. Vingine.
Yani kila mwanadamu ana kitu ambacho special amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Sisi ni katika wale ambao Allah ametupa uwezo wa kufanya tafiti katika Mimea ya aina mbalimbali.
Tayib. Hakika. Naam.
Na leo mmea namba 6 ni mmea ambao unaitwa budhurul qar'i. Tunapozungumza budhurul qar'i, maana yake ni mbegu za maboga.
Aha.
Aiwa, aiwa, mbegu za boga ni katika kitu bora sana.
Mbegu za maboga.
Ukimsoma mwanachuoni Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi, huyu mwamba ambaye yeye ni khabirul a'shab, kwa maana ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara akitafiti mimea yenye asili ya majani, lakini kadhalika akitafiti mimea ya aina mbalimbali, punje, mbegu na mfano wa hayo.
Mbali mbali. Tayib.
Anasema bwana mkubwa huyu, tuaddu budhurul qar'i mina albudhuri almufidati lisihati rijal. Anasema ya kwamba tuaddu budhurul qar'i, imefahamika na kutambulika kwa kina kabisa ya kwamba mbegu hizi za boga min albudhuri almufidati lisihati rijal, ni miongoni mwa mbegu ambazo mbegu hizo ni muhimu sana na ni zenye faida katika afya ya mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu.
Tena afya ya wanamume bishaklin amin, tena kwa kiwango kikubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa liborostata, yani kwa ajili ya tezi dume, bishaklin khas, katika hali ambayo ni maalum kabisa. Haithu annaha tahtawi ala mustawiyatin aliyatin min alanasiri alghidhaiyati alhamma, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia mbegu za boga zimehifadhi ala mustawiyatin alaliya, kwa maana imehifadhi mustawiyatin aliya, kwa maana mustawa wa hali ya juu au kiwango kikubwa kabisa, min alanasiri alghidhaiyati alhamma, miongoni mwa maadini ambayo ndani ya maadini hayo yanabeba lishe ambayo pia ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu.
Chagua. Mwanadamu. Tayib.
Al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam, doktor.
tunapoizungumza lishe tunazungumza kitu kikubwa sana, ndiyo qiwamul badani, ndicho ambacho kinachoufanya mwili uwe strong, ufanye kazi zake vizuri.
Sawa sawa. Vizuri.
Unajua, kutazama katika mkono wako, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mkono, ukiutazama vizuri hapa utaona huu mkono una kama maji maji au mafuta mafuta.
Tayib, tayib.
Sasa haya mafuta mafuta, hii ni enzimat, hizi ni enzyme. Sasa hizi enzyme Allah ameziweka, unapogusa kile chakula chako zinaanza kufanya taftit wal inhidam, yani kuanza kukiozesha kile chakula au kuanza kukimeng'enya. Nataka uone enzi, yani uone hili swala ambalo tunaposema al-anasiri al-ghidhaiya, kwa maana madini lishe ambayo ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Kisha ukachukua chakula kwa mkono wako ukakiweka katika mdomo wako. Chakula hiki kinachanachanwa na vitu vinavyoitwa arrubaiya, kwa maana haya meno yenye ncha haya ndio kinachanwa chanwa kile chakula kinakuwa vipande vidogo vidogo.
Tayib.
Sasa basi chakula hiki ikiwa yabisan, kwa maana ni kikavu, laqad khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala tahta lisani naharaini halibaini hadithaini.
Kikavu.
Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia mwanadamu yoyote, mimi pamoja nawe al-akhi Sheikh Ahmad na ndugu yetu ambaye kwa sasa anatufuatilia vizuri kwa kina na kwa umakini wa hali ya juu.
Naam. Makini.
Allah ameumba chini ya ulimi kuna mito miwili ambayo inatoa maji maji kwa ajili ya kurahisisha, yani kulainisha kile chakula ambacho wewe umeweka katika mdomo wako. Na haya maji maji ndani yake yana vitu vinavyoitwa luabun na yana vitu vinavyoitwa enzymat, enzymes. Allah amejaalia katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Sasa baada ya kuchana chana na ile rabaia, Kisha ulimi utafanya kazi ya kuchukua kile chakula kupeleka yaminan au yasar, kulia au kushoto.
Au kushoto.
Kisha itakwenda katika sehemu inaitwa an-nawajidh, magego, meno mapana yale, itatafuna vizuri, alafu kitapelekwa katika sehemu inaitwa al-ghulsama. Ghulsama ni hiki kimeza tonge au kimeza ugali, wanaita hivyo.
Za ugali. Tayib.
Kisha itachukuliwa itapelekwa katika sehemu inaitwa al-mari. Mari ni huu mshipa wa kumezea, alafu itakwenda moja kwa moja ila al-maida, mpaka katika sehemu ya tumbo la chakula.
Tayib. Aha.
Tunataka tuone al-anasir al-ghidhaiya, yani kwa maana yale madini ambayo yenye asili ya lishe, namna yanavyobebwa katika mwili.
Tayib.
Tuone vipi mtu anaweza kunusurika na kansa ya tezi dume kupitia budhurul qar'i, kwa maana mbegu za boga biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Boga.
Sasa kile chakula kimefika katika tumbo la chakula. Hapa sasa patafanya kitu kinachoitwa al-inhidam, umeng'enywaji. Kitameng'enywa pale kwa msaada ya oksijeni tunayovuta. Kisha baada ya hapo kitapelekwa katika sehemu inaitwa al-am'a. Chini kidogo ya sehemu ya tumbo la chakula kuna sehemu inaitwa al-am'a. Kisha baada ya hapo kitapikwa tena pale kile chakula, alafu kitanyonywa kupelekwa katika sehemu inaitwa hadbatul kabidi, ni chumba kinachopatikana juu ya ini. Tavutwa, itapelekwa pale ikiwa ni maji maji mepesi sana.
Mpesi.
Baada ya hapo pale katika hadbatul kabidi napo itakaa takriban kwa muda wa saa nzima. Hapa sasa ndio panatengenezwa damu. Damu inatengenezwa hapo sasa.
Sawa sawa.
Na katika kutengenezwa damu kuna bakia vitu vinne pale. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa damu ghairu tammi nadiji, kwa maana damu ambayo haijaiva vizuri, ambayo hii tunaita plasma, na ndani yake inakuwa imebeba lishe.
Vizuri.
Sasa unajua ile damu ya manjano ndio muhimu zaidi, kwa sababu hiyo ndio inabeba lishe katika mwili wa mwanadamu.
Lishe. Aha.
Hiyo ndio inaitwa al-anasirul ghidhaiya, yani plasma ambayo kazi yake inafanya kazi za namna hiyo. Sawa, yani damu ghairu tammi an-nadiji.
Nadiji.
Sitaki kwenda huko sana. Kwa hiyo tushaiona hii damu ghairu tammi an-nadiji jinsi ambavyo inavyoweza kutengenezwa, ambayo ndani yake ndiyo ambayo yenye kubeba lishe au ndiyo plasma.
Tayib. Nadiji.
Wakati mwingine inatumika kama vile oili au mafuta ambayo yanayolainisha mishipa ili damu ipite vizuri.
Vizuri.
Wakati mwingine inaweza kutumika katika hali za namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mbegu ya boga ina ndani yake ina al-anasiri al-ghidhaiyati al-hamma, ina lishe, yani maadini lishe ambayo ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Mathal, mfano wa maadini hayo azink, ni maadini ya zinki.
Tayib.
Zinki ni maadini lishe ujue, sawa. Lakini kadhalika wa mudadatul oxide, lakini kadhalika na zile antisum zipo ndani yake katika mbegu za maboga.
Maboga.
Mwenyezi Mungu ameweka hazina hii ili mimi na wewe tuweze kuzitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Tayib.
Na naamini kuna watu kuanzia sasa atashtuka, ala, kumbe maboga haya tunayoyajua ndiyo ni hayo hayo ambayo unayoyajua. Baada ya kujua maana yake sasa wewe umepata kitu kikubwa.
Tayib.
Sasa wanasema mwana wa zuoni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimaili anasema yahtawi kullu, anasema ya kwamba imehifadhi kila gramu yani gramu 31.1 min budhuri alqar'i, ya mbegu hizi za boga, gramu 31.1 ya mbegu ya maboga imehifadhi ala ma yuqarrib au yuqaribu, imehifadhi katika kiwango ambacho kinachokaribia kufikia miligramu 2.4 ya minazinki, ya madini ya zinki.
31.1. Maboga. Zinki.
Yani ukiona mbegu zile za maboga zenye ujazo au uzito wa gramu 31.1, basi fahamu hizi mbegu zinakuwa zimebeba takriban miligramu isiyopungua 2.4 katika madini ya zinki biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nukta moja. Tayib. Zinki. Tayib.
Wa huwa hawali khamsul kamia alyawmiya, Nayo ni sawasawa na 5% kwa siku, almusi biha, ambayo wanahusiwa asilimia hiyo waitumie lidhukuri lbalighina min azinki, yani wanamume waliofikia umri wa balighe wawe wana tabia ya kutumia kiwango hicho kinachoweza kutengeneza kwao katika miili yao maadini ya zinki ambayo tunaita maadini lishe, alanasiru lghidhaiya.
Thank you. Tayib. Tayib.
Kwa hali hiyo sasa, huyu mwanadamu akiwa katika mazingira haya, zinki inafanya nini? Ili tuone namna gani watu wanaweza kwenda kunusurika kutokana na athari ya kansa ya tezi dume.
Tezi dume.
Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi, mwamba huyu anasema yalabu zinku dauran hamman fi ladidi min amaliyati ljismi lhayawiya. Anasema ya kwamba maadini haya ya zinki yana mzunguko bora na uliye muhimu sana katika utendaji wa mambo mengi sana katika mwili wa mwanadamu ili kuufanya uhai uendelee biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu. Tayib.
Wa yuaddu min almaadini alhamma lilhufadhi ala sihati alborostata. Lakini kadhalika na imefahamika na kutambulika ya kwamba maadini ya zinki ni maadini muhimu sana katika kuhifadhi afya ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Mathal, mfano wa mtu mwenye tandhimu hajmi, kwa maana yani kukiwacha kile kiwango cha tezi dume kibaki katika kiwango chake, lakini kadhalika wa wadhifatu ghuddati lborostat, na kufanya kazi ya tezi zile za tezi dume. Yani hii sasa ina nafasi nzuri ya kufanya kwamba tezi dume kazi zake zifanyike vizuri. Na tumeona miongoni mwa sababu za kansa ya tezi dume ni idtirabul hormonia, maana yake ni kuparaganyika kwa homoni, na hasa homoni inakusudiwa testosterone, homoni hiyo ambayo ni homoni ya kiume.
Tayib. Hormone. Sawa sawa.
Ikiparaganyika hii, kuna hatari ya kuvimba tezi na mtu anaweza akapata kansa ya tezi dume katika hali ya aina moja au nyingine.
Tezi dume. Tayib.
Watartabitu almustawiyatu almunkhafidha min azinki bisirtani alborostat. Lakini kadhalika vile vile kuna mahusiano makubwa sana ya kiwango cha hii ya maadini yanayoitwa zinki. Iwapo zinki itashuka kwa kiwango kikubwa katika mwili wa mwanadamu, kuna mahusiano makubwa sana na kuanzisha tatizo la prostate.
Prostate. Tayib.
Kwa hiyo kama mtu mwili wake utapunguza kiwango kikubwa cha zinki, ana hatari huyu mwanamume ambaye mwili wake umepungua kiwango cha zinki kwa kiasi kikubwa, ana hatari ya kuvimba tezi, ana hatari ya kupata kansa ya tezi dume.
Sawa sawa. Tezi dume.
Mwenyezi Mungu tunaomba tunusuru na tulinde.
Amin.
Lakini watadhahumi ghuddati lborostata, na hata kuvimba tezi yenyewe. Ashara nataiju dirasati tamma ijrauha am 2011. Lakini kadhalika vile vile na darsa mbalimbali zimefanywa, tafiti zimefanyika na natija ikapatikana. Tafiti ambazo zilizofanywa mwaka 2011 zikabaini ila anna net ansijata alborostata aljinsiyati wa ansijata alborostata lada rijali almusabina bitadakhumi alborostata alhamid tahtawi ala kamiyatin aqallin bikathirin min azinki. Tafiti ambazo zimekuja kufanyika mwaka 2011 zimebaini ya kwamba tishu iliyoshika katika sehemu ya tezi dume lakini kadhalika na mtu akapatwa na uvimbe katika sehemu ya tezi dume, lakini kadhalika na tishu katika sehemu ya tezi dume kwa wanamume ambao walosibiwa na athari ya kuvimba hiyo tezi dume, tahtawi ala kamiyatin aqalli bikathirin, hawa wamechunguzwa wakafahamika kwamba wana kiwango kidogo sana, tena kiwango kidogo sana mina zinki, cha maadini ya zinki.
Tayib. Ya zinki. Tayib.
Sasa maana yake kama wewe ambaye umepatwa na maradhi ya kansa ya prostate au tezi dume, ni ishara ya kwamba mwili umepunguza Kiwango cha maadini ya zinki.
Kiwango cha zinki.
Na tunaona katika budhurul qar'i, kwa maana katika mbegu hizi za boga zina kiwango bora kabisa cha maadini ya zinki.
Boga. Zinki.
Ishara dhahiri kabisa, lau kama utatumia mbegu za maboga ni mujarabu sana kustopisha na kumaliza athari na mashakili ya kansa ya tezi dume.
Kansa ya tezi dume. Tayib.
Budhurul qar'i ni moja kati ya mimea ambayo iliyoungana kwa pamoja na mimea mingine ikatengeneza kitu kinachoitwa zaiflamenda, ambayo hiyo ni mujarabu sana na ni muhimu sana katika kutibia athari na madhara ya sirtanul borostata, kwa maana kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zaiflamenda. Tayib. Tezi dume. Tayib.
Haya ni katika mambo makubwa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzuril insanu ila taamihi.
Tayib. Ila taamihi.
Ni vema huyu mwanadamu awe na tabia ya kuchunguza na kufanya utafiti wa chakula chake katika hali za namna hiyo.
Chakula anachokila.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema haya ili uweze kujifanyia wewe mwenyewe, na lau utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia, inawezekana. Lakini upo usemi ambao unaosema in tushghili nnasa tagharam thamanahu, iwapo kama utawashughulisha watu waache yao kwa ajili na kudili na yale ya kwako, lazima ugharamie thamani itakayompelekea mtu kuacha yake na kudili na masala yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tagharam thamana. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Haya ni mambo makubwa. Shika kalamu na daftari yako, andika haya, twende sambamba mpaka kipindi cha mwisho, utapata makubwa na neema zitakwenda kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Neno lako la mwisho ni wewe tu kukaa na kalamu yako na daftari lako kupointi kuanzia darasa lilivyoanza mpaka tutakapofikia tamati, ili wewe uweze kujitibia wewe, na kama sio wewe basi hata ndugu yako, jirani yako na mtu yoyote anayesumbuka na maradhi haya ya kansa ya tezi dume, basi uweze kumnusuru kulingana na mashakili ambayo atakayokuwa nayo na kumpa tiba iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, kipindi hichi ni maalum sana kwa wewe kukifuatilia na kukiona kila wakati, kwa sababu hakuna faida yoyote itakayoenda moja kwa moja pasipokuwa na hasara, lakini zipo hasara ambazo nyingi zimeshafanyika. Sasa umefikia ni wakati wa kuitafuta faida, na faida ndiyo hii ambayo tunakwenda kuipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikukumbushe tu, kama utahitaji kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, basi unaweza kumtafuta katika mawasiliano ya namba hizo unazoziona katika skrini yako, moja kwa moja utawasiliana naye au mtumie message, na si hapa tu nchini kwetu Tanzania na hata nje ya nchi. Ukiwa una maradhi haya ya kansa ya tezi dume, maradhi ya tezi dume na maradhi tofauti tofauti, basi hata kama uko nje ya nchi, midhali huduma inafika popote pale ulipo, basi wasiliana naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili uweze kupata huduma zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana naye vyema kabisa na umweleze mashakili yote, umweleze kila kitu ambacho ulichokuwa nacho kinachokusibu na kinachokusumbua, ili upate mwangaza uliokuwa bora kabisa. Sisi huwa tuna lugha moja tunasema, nuru inapowaka kibatari cha nini tena? Kibatari hakina nafasi wakati nuru imeshawaka. Sasa ni nuru, ni shekhe wetu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, tayari kashatengeneza nuru iliyokuwa kubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hicho kibatari kizime sasa, mwangaza upate kuangaza vizuri kabisa. Na nikukumbushe kwamba ofisi yake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini. Dar es Salaam Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini. Mtafute doktor akupe taratibu zilizokuwa bora. Kama una maradhi, mitihani, mazonge, mabalaa mbalimbali, wasiliana naye utapata utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usikose kufuatilia episode yetu ya 8 katika uchambuzi wa nambari 7. Ni uchambuzi upi utakaokuja? Ni mmea upi katika mjumuiko wa Zaiflamenda? Tutakuja kuona katika episode inayofuata biidhnillahil karim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.